Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
USM Alger. Kuna changamoto ambayo ilitokea hususan katika uingiaji uwanjani pale. Sasa ile changamoto ilisababisha kwamba kukawepo na majeruhi takriban 30 na kitu hivi ambao walipata nafasi ya kujeruhika vibaya, lakini mtu mmoja aliripotiwa kufariki katika tukio hilo la jana ambalo liliripotiwa kutokea uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa jana ilitoka taarifa kutokea kwa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, lakini leo Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Pindi Chana amewajulia hali majeruhi 10 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Temeke pale. Na taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba majeruhi tuliambiwa jana na kwamba ni 30 na kitu, lakini sasa hivi ni kwamba wameruhusiwa na wamebaki majeruhi 10 tu ambao mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri anavyosema ni kwamba mpaka kesho basi huenda wote wakawa wamepata nafasi ya kuruhusiwa. Lakini ushauri ambao unatolewa na serikali ni kwamba watu tunapohudhuria uwanjani, Watanzania tunapenda michezo, ndio maana nilipoanza Busy Traffic nilizungumza pia ya kwamba tufuate utaratibu, kama ni mstari basi tuunge mstari, tusiwe wabishi. Mwisho wa siku ni kwamba tunakuja tunasababisha dosari kama hizi, majeruhi, lakini vifo vinatokea pia kutokana na kwamba kutofuata miongozo ile ambayo imewekwa. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza Mheshimiwa Waziri pia ni kwamba katika mechi kubwa zenye pressure kama zile ni marufuku kwenda na mtoto, kwa sababu inaonekana kabisa ya kwamba wengi wao pia walienda na watoto uwanjani pale. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kweli kweli. Ripoti zikoje? Wizara ya Michezo tupo nao kupitia BT Busy Traffic. Mheshimiwa Waziri, majeruhi ni wangapi na ni kipi ambacho kinaendelea?
Mpaka sasa wengi wameruhusiwa kwenda nyumbani, wamebakia majeruhi 10 ambao na wenyewe wanaendelea kupata matibabu, wako chini ya uangalizi mzuri kabisa, na kama walivyosema wataalamu wetu, madaktari wetu, hadi kufikia asubuhi hali zao zinazidi kuimarika, wako chini ya uangalizi, lakini kesho pia wataendelea kuruhusiwa. Kwa hiyo mpaka sasa tumefika hapa Temeke, wapo ambao walipata majeraha 10. Tunashukuru sana kwa uangalizi huo, lakini nichukue nafasi hii kutoa wito na kutoa rai. Michezo hii ya timu zetu na timu za nje itaendelea kuwepo. Tanzania ni kisiwa cha amani. Nchi nyingi wanatuomba kutumia viwanja vyetu, ikiwa ni pamoja na Benjamin Mkapa, Uhuru na viwanja vingine vingi. Kwa hiyo niombe sana wapenzi wenzangu wa mipira, wana michezo wenzangu, tukubaliane, tukumbushane. Tunapokwenda katika viwanja vyetu, kwanza tuwe makini macho, tusiende na watoto wadogo. Tuone namna gani watoto wadogo tuwaache nyumbani. Lakini pia tunapokwenda tutumie utaratibu.
BT Busy Traffic.